Kuwa nasi, tutakuwa tukikuchezea kauli ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuambatana na swala zima kuhusu vurugu ambazo zilishuhudiwa hapo jana. Lakini kwanza kabisa ningependa kusikia kutoka kwa wageni wetu. Tuko naye wakili Ndegwa Njiru, shukran sana kwa kuwa nasi.
Nishukuru.
Na Martin Andati ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi, shukran sana pia kwa kuwa nasi.
Asante Zubeida.
Kwanza kabisa umesikia kauli ya Waziri Matiang'i kuambatana na wale ambao wanakiuka maadili. Kwanza kabisa wakili, ni kwamba tuanze kusoma upya sheria hizi kwa wanasiasa, ni kwamba hawazifahamu, ni kwamba hawazijui, au tuanzie wapi ili kwamba kuwe na nidhamu na kuzingatiwa kwa maadili katika siasa?
Asante sana Zubeida. La msingi kusema ni kwamba hii Kenya tumetengeneza sheria nyingi sana ambazo ni sheria zinapaswa kuongoza mambo kama ya uchaguzi, kwa sababu kuna sheria kama Election Act, kuna sheria kama ya Election Offences Act ambayo ni ile sheria ilitengenezwa mwaka wa 2012 na ilitengenezwa ili iambatane na ile katiba ambayo tuliyoitengeneza. Lakini endapo pia even if there is this sheria ambazo ziko sasa, lile ambalo jambo halifanyiki ni kwamba zile sheria hazifuatiliwi, kwa sababu kama kutoa vurugu katika uchaguzi ni offense kubwa sana ama ni hatia kubwa sana kupitia the Election Act, lakini zile idara za serikali ambazo zinapaswa kuwa zinafuatilia kutekelezwa kwa ile sheria hazifuatilii. Tena wanasiasa ambao tunaochagua sisi hawatilii maanani maadili ya jamii, kwa sababu ukiangalia katiba yetu kama kifungu cha 6, chapter 6 imeelezea vizuri sana kinagaubaga vile kuna vile kiongozi anapaswa kufanya, vile kiongozi anapaswa kujibeba yeye mwenyewe, lakini hatuzingatii. Kwa nini? Kwa sababu zile idara ambazo tumetengeneza hatujaweza kuzipatia nguvu kamilifu za kutekeleza na kuhakikisha kwamba ile sheria imefuatwa. Kwa hivyo kuna upungufu wa maadili mema katika jamii yetu sisi, na pia sisi wananchi, wale watu ambao wanafanya haya maovu ndio ambao tunawashangilia sana sisi. Kwa hivyo lazima kama tunataka kugeuza jinsi tunavyofanya maneno katika hii nchi yetu, lazima sisi wote tuanze kutembea hiyo safari ya kugeuza namna ya vile tunavyofanya maneno.
Martin, ningependa uendeleze kile ambacho wakili anasema kwamba wanasiasa wanafanya vile ambavyo wanafanya kwa sababu wanajua hakuna hatua zozote ambazo zitachukuliwa dhidi yao, kwa sababu wanaona kwamba asasi ambazo zinastahili kuwa zinadai uwajibikaji zimenyimwa nguvu. Je, unadhani ndio sababu tunaona wakijiendesha jinsi ambavyo wanajiendesha katika siasa?
Unajua mahali shida inaanzia, wale wanatengeneza sheria ni wanasiasa na hawawezi tengeneza sheria ambayo itawadhuru. Unajua wakati tulipokuwa tunatengeneza katiba ile ya asilimia 2010, ile chapter 6 walilegeza sana. Unajua kama tungetekeleza chapter 6 vile ilivyokuwa inatakana, hata rais na makamu hawangekubaliwa kusimama. Lakini wakati tuliweza kuteremsha kile kiwango ambacho tulikuwa tumeweka katika hiyo Leadership and Integrity Act, tukapeana fursa na wanasiasa wakapata. Unajua wengi kama hiyo sheria hata vile ilikuwa, wengi wale ambao bunge saa hii hawangekubaliwa kuweza kusimama. Kwa hivyo tungekuwa tumeweza kuchuja na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana tabia nzuri, ambao wanaheshimu katiba ndio wangeweza kupewa fursa ya kuwania viti. Lakini wakati tuliondoa hilo, basi tukawa tumepeana fursa. Na mi jana nimekuwa Matungu, nilienda asubuhi nikafuatilia yale yalikuwa yanaendelea huko, na ukiangalia, na tulipuuza yale Kriegler alituambia, na ukiangalia ile fujo ilikuwa huko, inakuonyesha bayana bayana kwamba mwaka ujao ule uchaguzi utakuwa na shida. Tuache kudanganyana ati BBI itafanya hatutakuwa na fujo kwa uchaguzi, ni uongo mtupu. Na shida itaanzia hata kwa zile kura za chama kwa mchujo, kwa ajili unajua watu tayari washaona maeneo fulani ukipata ile tikiti ni kama umechaguliwa. Kwa hivyo kwa wanasiasa na wafuasi wao inamaanisha Ufanye chochote kuhakikisha kwamba unapata hiyo tikiti. Pili, kuna shida katika tume. Unajua, nilizunguka jana huko na baadhi ya wale ambao walikuwa wanaona vijana wanajaribu kufuruga walikuwa na makaratasi yale ballot pre-marked, na wako hata na zile form za IEBC zishapigwa muhuri, zishawekwa sahihi. Sasa swali ni hizo walitoa wapi? Kwa hivyo inamaanisha hata tume bado iko na shida. Najua ni kama baadhi ya wale watu ambao tume inachukua kuweza kuwa wale maafisa wao. Unajua kuna wale maafisa ambao wameandikwa na kuna wale ambao wamechukuliwa kusaidia kusimamia uchaguzi wakati huo. Sasa hawa wale ambao wanachaguliwa hawana ile integrity. Kwa hivyo wananchi wanajihisi kwamba hawatakuwa na imani katika ile process ya uchaguzi. Na pia hata ukiangalia wale wasimamizi wa usalama, kuna baadhi ya maeneo unaona kweli wamelemewa, lakini kuna maeneo mengine unaona vitendo vyao vinakuonyesha wazi kwamba wanachukuliwa, wanapendelea upande mmoja wa kisiasa. Na unajua wakifanya hivyo mwananchi basi anaamua kufanya vile anataka.
Wakili, tunapoangalia hawa wanasiasa wanapojiendesha jinsi ambavyo wanajiendesha, jinsi ambavyo tumeshuhudia jana, umetuambia kuna udhaifu mkubwa katika zile asasi.
Naam. Naam.
Je, tuseme kwa mfano wale ambao wamefikishwa mahakamani leo wanasema tunaonewa, tumeachiliwa kwa sababu hawakuwa na mashtaka yoyote ambayo wangetu shtaki nayo.
Naam.
Ni kwamba mahakama pia iko katika nafasi gani katika kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi kama hawa?
Naam.
Mahakama pia ina nguvu zozote, ina uwezo wowote wa kuwachukulia hatua zozote? Kwa sababu unapomsikia Waziri Matiang'i anasema wataletwa pale, waambiwa kesi itasikizwa baada ya miezi 8 na hakuna chochote ambacho kinaonekana kikifanyika. Ni kwamba mahakama ina uwezo wa kuwachukulia hatua?
Mahakama ina uwezo wa kuwachukulia hatua wale wanasiasa ambao wanavunja sheria hasa za uchaguzi. Lakini idara ya mahakama haifanyi kazi peke yake. Inafanya kazi ikishirikiana na idara zingine kama idara ya upelelezi na idara ambayo inaongozwa na Haji, ile ya kuongoza mashtaka. Kwa hivyo kama kuna ulegevu katika idara moja pengine ya upelelezi ama kuna upungufu katika idara ambayo inaongoza mashtaka mahakamani, basi hata hakimu akiwa pale hawezi akafanya kwamba ataikimbisha ile kesi. Maanake kazi ya hakimu ni kukaa pale kusikiza ushahidi na kunakiri ule ushahidi ambao umeletwa mbele ya mahakama. Lakini kama yule kiongozi wa mashtaka hatilii maanani kuhakikisha kwamba kesi kama hiyo imechukua muda mfupi zaidi, hakuna jambo mahakama pia inaweza kafanya. La pili, hakimu pia lazima awe anajua kwamba kesi inapoletwa mbele ya mahakama imeletwa pale kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo Wakenya wote wako na interest na ile kesi, wako na interest kwamba hii kesi ifanywe kwa haraka na ikamilike. Kwa hivyo pia hakimu hawezi akakaa pale akasema mikono yake imefungwa kwa sababu hakuna ushahidi. Ni kusema kwamba hakimu sio powerless kabisa, ati hakuna lile jambo anaweza akafanya. Anaweza akapatiana mwongozo akasema hii kesi nimesema lazima ikamilike kwa muda fulani. Hata kama wale ambao wameshtakiwa wakijaribu kupiga chenga hapa na pale, vile wanavyojaribu kupiga chenga, hakimu anapaswa aangalie mtazamo wa sheria na ile outcome ambayo anatarajia, aidha yule ambaye ameshtakiwa ahukumiwe ama aachiliwe endapo hakutakuwa na ushahidi wa kutosha. Lakini vile nilivyosema pale mbeleni, zile idara ambazo tumetengeneza kama hizi tume, kama tume ya uwiano ya kitaifa ambayo inapaswa kuongoza kuhakikisha kwamba watu wana uwiano, tume ya uchaguzi na zile tume zingine ambazo tumeziunda katika nchi ya Kenya, lazima tujiulize hizi tume tumeziunda vipi? Kwa sababu kwa wakati mwingi utapata kwamba hizi tume ambazo zimeundwa kupitia njia ya kisiasa. Nasema nini? Nasema kwamba kama tume ya uwiano, ukiangalia vile ilivyoundwa, imeundwa kupitia msukumo wa kisiasa. Wale watu ambao wamewekwa pale, wamewekwa tu pale wakiwa ni kama umbwa ambayo inabweka tu na haina meno. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu waliowaweka pale wanajua kwamba wakiweka watu ambao wanaweza, umbwa ambayo inaweza ikabweka na ikakimbisha yale maovu, wao ndio watakuwa wahusika wakuu. Kwa hivyo kwa njia ya design tumeweza kutengeneza tume dhaifu sana. Sio kwamba hakuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi adilifu katika nchi ya Kenya. Hapana.
Lakini ni kwa sababu tumezitengeneza zile tume tukiwa tunatarajia kwamba hazitaweza kufanya ile kazi ambayo zimetarajia kufanya.
Martin, unapomsikiza Waziri Matiang'i, onyo ambalo amelitoa leo kwamba watapokonywa silaha wale ambao wamehusika na kwamba serikali itahakikisha kuwa wanaondolewa ama wananyimwa mamlaka ya uongozi wale ambao wanahusika katika masuala kama haya, akifikia kiwango cha kusema kwamba wao kama serikali watafuatilia kesi hizi kuona kuwa kuna uwajibikaji kutoka kwa viongozi hawa. Je, unadhani kauli hizi kweli zitaweza kuzaa matunda?
Hiyo ni siasa tu. Unajua, ukisikiza vile wananchi na viongozi wanavyosema, ukishawapokonya silaha, unajua unapokonya yule mwanasiasa silaha, lakini yule mlinzi wake bado ako na silaha. Kwa ajili hauwezi kuchukua mbunge umpatie askari na askari anamchunga ana bunduki. Sasa ukishamnyang'anya yeye mbunge silaha na mlinzi wake bado ako na silaha, hakuna maana. Na pili, ukiangalia yale yanatendeka huko, unajua inaweka saa zingine wale askari wa polisi mahali pagumu, kwa ajili unaona yule mlinzi wa mbunge ama wale wanasiasa wale askari anaona huyu anakiuka sheria na unajua ni mwenzao. Sasa kujaribu kumzuia inakuwa ngumu kwa ajili ni askari mwenzao na wale pia ni askari. Sasa inaweka kidogo, inaleta mushkil hapo. Lakini unajua kitu ambacho kinatakana tungeshughulikia, lakini vile wakili amesema Njiru, ni ile political will haiko. Unajua IEBC na Kriegler alituelezea haya, akatuambia tufanye masuala fulani na uchaguzi ufanyike na njia fulani, lakini yale Kriegler alituambia hatuna haja. Hata saa hizi tunaongea BBI, hakuna mtu anaongea maneno ya IEBC. Na unajua baadhi ya ile shida ambayo tumekuwa nayo kubwa kabisa ni maneno ya tume. Lakini saa hii kwa ajili kila mtu, wale wako katika msukumo wa BBI, kila mtu anategea kwamba itanisaidia mimi
Lakini si wanasema hiyo BBI ndio itasuluhisha mfumo wa uchaguzi nchini.
Hawajaongelea hilo. Unajua hawataki kutekeleza yale Kriegler alituambia. Unajua haya masuala yote ambayo tunakimbizana nazo ni yale kwa ile maneno ya Serena. Ile Kofi Annan alituambia zile ajenda nne. Vijana kukosa ajira, akatuambia maneno ya ardhi, akatuambia maneno ya tume. Hiyo masuala yote yale maneno manne, tukitekeleza yale maneno ambayo Kofi Annan alituambia marehemu huko Serena, hii mambo ingine yote hata hatutahitaji kuzunguka kufanya hizi mikutano na kuharibu hizi hela tunaharibu. Lakini unajua hawataki. Kila mtu anategea pale, anafikiria tume ikikuwa haina nguvu zile ambazo inatakana ikuwe nazo, itanisaidia mimi kuiba kura.
Lakini wanachoamini ni kwamba BBI kile ambacho inaangazia swala la uwakilishi sawa. Uwakilishi sawa ukitimizwa hakutakuwa na vita ambavyo vinashuhudiwa sasa hivi, wengine wakihisi kwamba jamii fulani ndio inafaidika kuliko nyingine, mmoja ndio inadhulumiwa kuliko nyingine. Huoni hilo litachangia katika kusuluhisha yale ambayo yanashuhudiwa sasa?
Vita Zubeida, na tutakuwa na wewe hapa mwaka ujao. Vita mwaka ujao kwa siasa iko na itakuwa hali ya juu.
Na tusiombee kitu kama hicho, lakini
Uliona hata Kibra ilikuwa na umeona zile tabia mbaya. Unajua watu wanaangalia runinga, wakiangalia kama ile ilifanyika jana. Sasa unajua sehemu zingine wanajifunza. Sasa ukienda kama Bonchari na hizo maeneo mengine, wale waliona jana yale yalifanyika, zile tabia mbaya. Unajua wakiona hata juzi uliona Kisii huko wabunge wakipigana, na wale walipigana Kisii umeona wameshikwa. Unajua kama Matiang'i angekuwa anamaanisha yale anasema, angeanza na wale, unakumbuka Osoro na mwenzake wakipigana kwa mbele ya matanga, na watu wote waliona na runinga zilikuwa pale, lakini hao hawakushikwa.
Wakili, mtu akiachiliwa kwa dhamana inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba sheria inasema, katiba katika kifungu cha 49 kwamba mtu ako na haki ya kupewa dhamana anapostakiwa mahakamani. Lakini ni tofautiane kidogo tu na yeye vile alivyosema kwamba Matiang'i hafanyi kazi yake. Matiang'i anapeana mwongozo kama waziri wa serikali, lakini kuna idara kama tume ya Ethics and Anti-Corruption Commission, ile tume ambayo inaongozwa na Askofu wa Bukala ndio inapaswa kuangalia kana kwamba maadili ya jamii imefuatwa vile inavyopaswa kufuatwa. Na sheria, tumetengeneza sheria nzuri sana. Pia sheria imepeana suluhisho ya vile mtu anavyopaswa kufanywa kama hataweza kuiga yale maadili mazuri katika jamii. Tunataka tujiulize, our Anti-Corruption Commission Kazi yao imekuwa tu ni kufukuzana na wezi peke yake. Na pia wanaowapeleka pale mahakamani tunasikia tu kuna halubalu nyingi sana, kuna shangwe na vigelegele ambapo wakati mtu ameshikwa. Lakini wanasahau kwamba kazi ya hiyo tume sio peke yake, si kufukuzana na ufisadi peke yake. Inapaswa ifukuzane na ufisadi na pia ihakikishe kwamba jamii imeweza kuiga na kufuata maadili mema. Kwa hivyo anayepaswa kuchukua hatua sio Matiang'i, ni ile tume ya Anti-Corruption Commission. Lakini tunaona tu uchaguzi utakapotangazwa mwaka ujao, watu wataambiwa wapeleke makaratasi yao kwa ile tume ya IEBC, sorry, ya Anti-Corruption Commission, waulizwe kama kwamba wewe umeshaifungwa, waseme, they do not look into the issues as they are required to look into. Hawaangalii yale maneno wanapaswa kuangalia haswa. Ukitaka kujiuliza kwa jambo la kwanza, huyu Sonko tuliyemng'atua hapa Nairobi nikiongoza ile mashtaka, aliwezaje kupita katika tume ya Anti-Corruption Commission?
DCI.
Alipita vipi? Alipita vipi DCI? Sasa utaona yale maneno yaliyofanyika pale Kisii yanahusiana sana na maneno ya maadili. Tume imepeana mwongozo upi? Hata sasa hivi tume haijapeana mwongozo wowote ule katika yani najaribu kusema haina policy yoyote vile jamii inavyopaswa kuiga maadili. Na tume haipaswi kuwa kazi yake tu ni kuvamia watu na kuwashika. They should also have an ethics policy which is not there in the country.
Hebu shikilia, tunaingia madukani. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Wewe binafsi ningependa kusikia sauti yako. Ungependa hatua gani zichukuliwe dhidi ya wale wanasiasa wanaokiuka maadili hasa katika ulingo wa siasa? Je, na ni mapungufu yapi ambayo umeyaona katika chaguzi nchini ambayo ungependa yashughulikiwe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022? Tutumie kauli zako, tutaziangazia muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.
This is KTN News.